Ni kikao cha kawaida cha Baraza la Madiwani Manispaa ya Mtwara-Mikindani kujadili taarifa za robo ya pili ya mwaka wa fedha 2024/25 kuanzia mwezi Oktoba hadi Disemba. Mwenyekiti wa kikao hicho, Meya wa Manispaa Shadida Ndile, akatoa onyo kwa madiwani na watendaji wa manispaa hiyo ambao wanakiuka taratibu za halmashauri na kutoheshimu kiti cha meya.
Hatuna muda wa kucheza, hatuna muda wa kuchezeana, na mimi siko tayari kunichezea. Kama mlifikiria kwamba mimi mtoto wa kike mtu atanipanda kichwani, dakika nilizonazo ni za kumalizia kazi ya kumsaidia Daktari Samia Suluhu Hassan. Sitakuwa na aibu na sitomuogopa mtu yeyote.
Baadhi ya madiwani wa manispaa hiyo wakaeleza namna walivyopokea kauli hiyo ya kiongozi wao.
Lakini mimi kwa nafasi yangu ninamheshimu Mheshimiwa Meya, ninatambua kwamba yeye ndio kiongozi wetu, lakini naheshimu madiwani wote na tunaishi kwa upendo. Kwa hiyo kama kuna jambo lote limetokea baya, sisi binafsi hatulijui. Kwa hiyo ni jambo la kumuuliza yeye mwenyewe au kuuliza wenye viti wa kamati waseme nini kinaendelea, lakini sisi tunaishi kwa amani na upendo kabisa.
Inawezekana haswa alichukia kuhusiana na wenye viti wa kamati. Wenye viti hao wa kamati mara nyingi wao hujifanya kwamba ndio miungu watu, kwamba wao wameshamaliza kwenye kamati, ambao hawajui kwamba wao wako chini ya mtu fulani.
Katika hatua nyingine, mkuu wa wilaya ya Mtwara Abdalla Mwaipaya akaipongeza halmashauri kwa usimamizi wa miradi kisha kutoa rai kuongeza kasi ili ikamilike kwa wakati.
Wananchi wanahitaji kuona miradi ile inakamilika, na kwa hakika tulishapata maelekezo kwamba kwenye miradi yote ambayo ilikuwa haijakamilika kuanzia 21, 22, 22, 23 mpaka 24, ikifika Desemba mwaka jana hiyo imekamilika.
Niombe sasa waheshimiwa madiwani wote wanaohusika kufanya maamuzi kujaribu kuepuka kuwa na urasimu ili tusije tukakwama kwenye utekelezaji wa miradi.
Kipekee na mimi nishukuru wananchi wa kata ya Shangani, pia tumeshirikiana kwa pamoja kusimamia miradi mingi, ikiwepo miradi ya barabara, tuna ujenzi wa madarasa 7 katika shule ya Shangani Sekondari, lakini tumefanya ukarabati wa kuweka bati mpya katika shule zote za msingi, shule ya msingi Shangani, shule ya msingi ya Kambarage na shule ya msingi ya Rigura. Lakini pia tumemalizia ujenzi wa ofisi ya kata na ofisi za baadhi ya ofisi za mitaa. Na pia tumepokea fedha nyingi sana za vikundi vya vijana, walemavu na wanawake na kina mama.
Habari zote kali za siku za kusisimua, kuelimisha na kuburudisha, bila kusahau mahojiano maalum, exclusive interview zenye ubora wa hali ya juu. Vyote hivi unakutana navyo hapa hapa jukwaani Khomein TV. Kwa wenye matangazo ya biashara na mengine yote, tupigie kupitia nambari 0712032208 au waweza kututumia barua pepe kupitia khomeintvmedia@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.